Nafasi hii ni utashi wake Mungu. Ni utashi wa nani? Kila aliyekuwepo kwenye nafasi hii ni utashi wa Mungu, si maarifa yetu wala ujanja wetu. Kwa maana hiyo, turidhike, tukubali na nafasi zetu, tufanye kazi, kwa sababu kulillahumma malikal mulk tu'til mulka. Nani hajui maneno haya? Nani hajui maneno haya? Baadhi yetu Waislamu kupitia aya hii tumekuwa wafichaji wa maovu yanayofanyika katika jamii zetu, katika misikiti yetu, katika kata zetu, katika wilaya zetu, na kujenga utaratibu wa kubebana bebana. Yaani uichukue batili uifanye iwe halali. Ndiyo mifumo yetu sisi viongozi. Kila aliye mwalimu asimamie misingi ya dini. Viongozi tuache kuficha haki, tuache kuficha kweli. Kumebainika katika kuendea vitendo vya ukatili, baadhi ya viongozi wengi wamepatikana na kesi za ulawiti, lakini Muislamu huyu hayuko tayari kufichua uovu wa mtu anayelawiti, kwa sababu moja, baba; mbili, mtoto; tatu, mjomba; nne, mtu maarufu; tano, Muislamu mwenzako. Kuna swala la utoaji wa mimba wa hovyo hovyo usiokuwa na tija. Waislamu tunayajua hayo na tunashindwa kutoa ushirikiano kwenye mamlaka zinazohusika, ila mtu yuko tayari kusimama kutetea baada ya kuona mtoto wake ndiye aliyeharibiwa, lakini mtoto wa Muislamu mwenzake kaharibiwa, hayuko tayari kutoa ushirikiano na anaogopa kutoa ushahidi. Lakini kwenye ushahidi wa unafiki na fitna anakuwa mtu yuko tayari. Tunausaidia umma au tunauangamiza umma? Walimu wa madrasa, onesheni mfano mwema kwa malezi ya watoto wa kike.
Ni lazima Waislamu wawe wamoja, ni lazima washirikiane. Sawa? Labda eneo lina mgogoro, hiyo ni kikwazo, lazima utatue huo mgogoro kwanza. Sawa? Hicho ni kikwazo. Lakini kikwazo kingine, pengine nyinyi viongozi hamuelewani,